Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Mpenzi mtazamaji wa Katoliki Moshi Online TV, leo hii chaneli yako pendwa inakuletea orodha ya maaskofu walioongoza Jimbo Kuu Katoliki Arusha pamoja na awamu zao. Jimbo Kuu Katoliki la Arusha limekuwa na awamu nne za uongozi wa maaskofu, kila awamu ikiwa na mchango wake katika kuliendeleza jimbo katika nyanja za huduma za kiroho, afya pamoja na maendeleo. Na siku ya leo nakuletea orodha ya maaskofu wote wa Jimbo Kuu Katoliki la Arusha tangu mwaka wa 1963 mpaka hivi leo. Karibu. Askofu wa kwanza ni Askofu Dennis Dunning. Askofu Dennis Dunning alizaliwa Philadelphia nchini Marekani tarehe 18 mwezi wa 5 mwaka wa 1923. Aliingia shirika la Roho Mtakatifu na baada ya kuendelea kusoma kwa miaka mingi alipewa daraja ya upadre tarehe 3 mwezi wa 6 mwaka wa 1949. Mnamo mwaka wa 1950 alianza kazi ya utume mkoani Kilimanjaro, hasa katika misioni ya Mashati. Hatimaye alihamishwa na kutumwa Loliondo kwa utume na alikuwa hapo hadi alipoteuliwa kuwa askofu wa kwanza wa Arusha. Aliwekwa wakfu na askofu mkuu wa Philadelphia tarehe 28 mwezi wa 5 mwaka wa 1963. Mwaka ambao jimbo lilianzishwa, yani mwaka wa 1963, ulikuwa katikati ya mtaguso mkuu wa pili wa Vatican, na jambo hili lilikuwa na matokeo mengi katika jimbo la Arusha. Jambo la kwanza, Askofu Dennis Dunning alipaswa kuondoka mara moja kushiriki katika mtaguso wa pili wa Vatican na maaskofu wenzake. Jambo la pili, mawazo na mtindo ya mtaguso yalihusu sana maendeleo ya jimbo hili jipya, hasa upande wa liturujia, mafundisho ya dini, kazi za kitume na uhusiano na madhehebu mengine. Askofu Dennis Dunning alitambua wazi kuwa huduma ya kanisa ni mtu mzima, yani roho na mwili. Hivyo pamoja na kuanzisha parokia, alisisitiza sana utume wa walei, utume wa makatekista, hitaji la elimu bora na huduma za kiafya. Kwa kipindi cha Askofu Dennis Dunning, parokia mpya zilifunguliwa ili kukidhi hitaji la huduma za kiroho kwa watu. Parokia hizi ni parokia ya Mtakatifu Ambrose Kibuka iliyopo Sinoni, parokia ya Yesu Kristo Mchungaji Mwema iliyopo Simanjiro, parokia Mtakatifu Matiasi iliyopo Ngaramtoni, parokia ya Engikareti, parokia ya Enduleni, parokia ya Loruvani, parokia ya Nambala, parokia ya Kikatiti, parokia ya Loliondo na parokia ya Ngarenaro. Kazi za kitume jimboni hazikuwa rahisi, hivyo Askofu Dennis Dunning alijaribu kuwatafuta mashirika ya kitawa yenye taaluma fulani kuja jimboni. Mashirika hayo ni shirika la Roho Mtakatifu, Ndugu Wadogo wa Injili, Fidei Donum, mapadri wa Kapuchini, masista wa Bibi Yetu wa Kilimanjaro, masista wa Kapuchini, masista wa Damu Azizi, Maryknoll Sisters, Medical Missionary of Mary, Mabinti wa Maria, Associates of the Holy Ghost Father. Askofu Dennis Dunning alijua umuhimu wa kujenga jimbo kwa kutilia mkazo mapadri wazalendo na hivyo kufanikiwa kuanzishwa kwa seminari ya jimbo Oldonyo Sambu mwaka wa 1967. Katika uongozi wake kulianzishwa huduma mbalimbali jimboni. Idara ya katekesi. Lengo la kuanzisha idara ya katekesi ilikuwa ni kuhakikisha kwamba neno la Mungu linafundishwa katika nyanja zote, yaani elimu ya dini katika shule za msingi, shule za sekondari, vyuo kwa watu wazima, vijana na watoto. Washiriki katika kazi hii ya kufundisha ni mapadri, masista, walei na mabruda. Baadhi yao wanapaswa kutayarishwa kwanza kwa kupitia vyuo vya teolojia au vyuo vya mafunzo ya katekesi ili waweze kupata ujuzi wa kuweza kupeleka ujumbe wa Mungu bila wasiwasi. Vile vile mwamko wa elimu ya dini ulianzishwa mwaka 1985 jimboni Arusha kwa ajili ya kuwawezesha walimu wa shule ya msingi kufundisha elimu ya dini. Nia kubwa ilikuwa kuamsha upya moyo wa utume kwa walimu wa shule za msingi katika ufundishaji wa dini mashuleni. Semina mbalimbali ziliandaliwa kwa ajili ya walimu ili waweze kupata ujuzi wa kufundisha elimu ya dini. Umoja wa Makatekista Arusha uliwekwa kwa ajili ya kuwapa makatekista elimu zaidi ya dini ili wakolee wenyewe. Tayari ndani ya muda mfupi walikuwa makatekista 250 katika umoja huo. Uongozi wa Baba Askofu Dennis Dunning ulidumu kwa miaka 26. Askofu Dennis Dunning alijiuzulu hasa kutokana na umri wake pamoja na matatizo ya afya. Kazi yake kubwa aliyoifanya imewekwa misingi imara katika Jimbo Kuu Katoliki la Arusha. Awamu ya pili, Askofu Fortunatus Lukanima. Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili alimteua Padre Fortunatus Lukanima kuwa askofu mpya wa jimbo la Arusha. Aliwekwa wakfu Jumapili ya kupalizwa Bikira Maria mbinguni tarehe 13 mwezi wa 8 mwaka wa 1989 mjini Arusha katika uwanja wa mpira wa Arusha Stadium. Askofu Fortunatus Lukanima Alizaliwa kule Ukerewe, mkoa wa Mwanza. Baada ya kumaliza masomo ya sekondari katika seminari ya Nyegezi, alisoma falsafa na teolojia kule seminari kuu ya Kipalapala. Alipewa upadrisho tarehe 8 mwezi wa 12 mwaka wa 1968. Hatimaye alifanya kazi ya kichungaji hadi alipotumwa kufundisha katika seminari ya Nyegezi. Mwaka wa 1972 alianza masomo kule Marekani ambapo alipata shahada mbili za uzamili, halafu alipata shahada ya uzamivu katika sosiolojia. Aliporudi nyumbani alifanya kazi ya kichungaji parokiani. Mwaka 1984 aliteuliwa kufundisha katika chuo cha AMECEA Chiea Nairobi, na mwaka huo huo aliteuliwa kuwa mkurugenzi wa idara ya habari ya AMECEA, yaani shirikisho la mabaraza ya maaskofu wa Katoliki Afrika Mashariki na Kati. Mwaka wa 1986 aliteuliwa kuwa katibu mkuu wa AMECEA. Akiwa katika utume huu ndipo alipoteuliwa kuwa askofu wa jimbo Katoliki Arusha. Kutokana na ongezeko la watu pamoja na kuongeza huduma kwa watu, parokia mpya zilifunguliwa. Parokia Familia Takatifu Njiro, Parokia Mtakatifu Francisco wa Azizi kwa Ngulelo, Parokia Mtakatifu Yosefu Mfanyakazi na Mbala, na Parokia ya Bikira Maria Mpalizi wa Mbinguni Kibaya. Ujenzi wa jengo kwa ajili ya ofisi ya jimbo ulionekana kuwa na umuhimu wa kipekee, na Baba Askofu Renatus Lukanima akishirikiana na familia ya Mungu jimboni Arusha, waamini wa parokia St. Teresa ambao tayari walikuwa wameanza jengo kwa ajili ya hosteli na familia, waliweza kujenga jengo la ghorofa tatu kwa ajili ya kukidhi mahitaji ya ofisi ya jimbo ili waamini waweze kupata huduma zote za jimbo sehemu moja. Kuanzia wakati huo, kweli familia ya Mungu jimboni iliweza kupata huduma mbalimbali toka jimboni kirahisi. Ofisi hizi zinaendelea kutoa huduma mbalimbali za kiroho na kimwili. Katika awamu hiyo ya pili, mkondo wa Charismatic Katoliki uliingia katika jimbo la Arusha, mashirika yaliyokuwepo yakiendelea kustawi. Mwaka wa 1998 Askofu Fortunatus Lukanima alijiuzulu uongozi wa jimbo na alichagua kukaa katika parokia yake ya nyumbani huko Ukerewe hadi alipofariki tarehe 12 mwezi wa 3 mwaka 2014. Awamu ya tatu, Askofu Mkuu Josephat Louis Lebulu. Askofu Josephat Louis Lebulu aliteuliwa kuwa msimamizi wa kitume wa jimbo la Arusha tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka wa 1997 huku akiendelea kuhudumia jimbo la Same. Askofu Lebulu aliteuliwa kuwa msimamizi wa jimbo la Same na kuwa askofu wa Arusha tarehe 9 mwezi wa 12 mwaka wa 1998. Tarehe 20 mwezi wa 8 mwaka wa 2000, Askofu Josephat Louis Lebulu alisimikwa rasmi kuwa askofu mkuu wa jimbo kuu la Arusha. Askofu Mkuu Josephat Louis Lebulu alizaliwa tarehe 13 mwezi wa 6 mwaka wa 1942 katika kijiji cha Kisangara Juu, wilaya ya Mwanga, mkoa wa Kilimanjaro. Alisoma shule ya msingi Kisangara Juu kuanzia mwaka wa 1949 hadi mwaka wa 1953. Kuanzia mwaka wa 1954 hadi mwaka wa 1955 alisoma District School mchepuo wa kilimo iliyopo Chanjale. Mwaka wa 1956 hadi mwaka wa 1957 alisoma mchepuo wa ufundi katika Middle School iliyopo Kwizu. Kati ya mwaka wa 1958 hadi mwaka wa 1962 alisoma seminari ya Mtakatifu Yakobo iliyopo Kilema. Kuanzia mwaka wa 1963 hadi mwaka wa 1965 alisoma Kibosho Seminari na baadaye Kipalapala Seminari kuanzia mwaka wa 1965 hadi mwaka wa 1968. Alipata daraja ya upadre tarehe 11 mwezi wa 12 mwaka wa 1968 na akateuliwa kuwa padre msaidizi katika parokia ya Gonja. Kati ya mwaka wa 1969 na mwaka wa 1971 alijiunga katika chuo kikuu cha Catholic University Lovanium na kusoma elimu ya jamii, uchumi na siasa na kutunukiwa shahada ya kwanza mwaka wa 1971 hadi mwaka wa 1972 alifanya utume wa walei jimboni Same. Askofu Mkuu Josephat Lebulu amekaribisha mashirika mbalimbali ya kitawa jimboni ili kusaidiana nao na kutoa huduma za uinjilishaji na huduma za kijamii jimboni Arusha. Kwa sasa kuna idadi zaidi ya jumla mashirika ya kitawa 77 ambao kati yao mashirika ya kitawa ya kiume ni 27 na mashirika ya kitawa ya kike ni mashirika 50. Mashirika haya yameweza kuanzisha shule mbalimbali, zahanati, vituo vya afya na vyuo vya ufundi kwa ajili ya kujenga vijana kiroho, kimwili na kiakili. Ongezeko la watu limelazimu kuongeza parokia na parokia zifuatazo zilifunguliwa: Parokia Moyo Safi wa Bikira Maria, Parokia Mtakatifu Josephine Bakhita, Parokia ya Moyo Mtakatifu wa Yesu, Parokia Mtakatifu Vicenti Paloti, Parokia Mtakatifu Monica Sakina, Parokia Mtakatifu Francisco Xaveri, Parokia Mtakatifu Agustino, Parokia Mtakatifu Francisco wa Sales, Parokia ya Sunya, Parokia ya Longido, Parokia ya Ndumeti pamoja na parokia ya Olasiti. Askofu Mkuu Josephat Louis Lebulu amelihudumia Jimbo Kuu la Arusha hadi alipostaafu mnamo tarehe 27 mwezi wa 12 mwaka 2017. Askofu msaidizi wa Jimbo Kuu Katoliki Arusha. Kuongezeka kwa idadi ya waamini na ukubwa wa shughuli za kitume kutokana na eneo kubwa na jiografia ya jimbo, Jimbo Kuu la Arusha lilipewa askofu msaidizi aweze kushirikiana na askofu mkuu na waamini katika shughuli nzima ya uinjilishaji. Na tarehe 11 mwezi wa 11 mwaka 2014 aliteuliwa Mhashamu Askofu Prosper Balthazar Lyimo kuwa askofu msaidizi wa Jimbo Kuu Katoliki la Arusha na kusimikwa rasmi tarehe 15 mwezi wa pili mwaka 2015. Askofu msaidizi Prosper Balthazar Lyimo alizaliwa kunako tarehe 20 Agosti mwaka 1964 huko Kioo Kilema, Jimbo Katoliki Moshi. Baada ya masomo yake ya shule ya msingi huko Maua na Arusha, alijiunga na seminari ndogo ya Jimbo Katoliki Arusha. Alipata masomo yake ya falsafa kwenye seminari kuu ya Kibosho iliyoko Jimbo Katoliki Moshi, na masomo ya taalimungu alipata seminari ya Kipalapala iliyoko Jimbo Kuu Tabora. Baada ya majiundo yake kikasisi, akapadrishwa Jimbo Kuu la Arusha kunako tarehe 4 mwezi wa 7 mwaka 1997. Tangu wakati huo amekuwa ni mlezi katika seminari ndogo ya Jimbo Kuu la Arusha kuanzia mwaka 1997 hadi mwaka wa 1999. Kuanzia mwaka wa 2000 hadi mwaka 2004 alikuwa ni katibu mkuu wa Jimbo Kuu Arusha. Kunako mwaka wa 2004 hadi mwaka 2007 alipelekwa na jimbo kwa ajili ya masomo ya juu mjini Roma kwenye chuo kikuu cha kipapa cha Urbaniana. Kunako mwaka wa 2007 hadi mwaka wa 2008 alikuwa ni katibu mkuu wa Jimbo Kuu Arusha. Kuanzia mwaka 2008 hadi mwaka 2011 Padri Prosper Balthazar Lyimo alitumwa na Jimbo Kuu Arusha kwa ajili ya masomo ya juu nchini Canada, na huko akajipatia shahada ya uzamivu kutoka katika chuo kikuu cha Mtakatifu Paulo kilichopo mjini Ottawa. Na kunako mwaka 2011 alirejea nchini Tanzania na kupangiwa kazi ya kuwa katibu mkuu na mkuu wa mahakama ya Jimbo Kuu la Arusha. Awamu ya nne, Askofu Mkuu Isaac Amani. Mhashamu Askofu Mkuu Isaac Amani alizaliwa tarehe 10 mwezi wa 7 mwaka 1951 Kibosho mkoani Kilimanjaro. Alipata elimu ya msingi katika shule ya msingi Mango kuanzia mwaka wa 1959 hadi mwaka wa 1965 na elimu ya sekondari katika seminari ndogo ya Mtakatifu Yakobo kuanzia mwaka wa 1966 hadi mwaka wa 1969. Baada ya kuhitimu elimu ya msingi na sekondari, alisoma masomo ya falsafa na taalimungu katika seminari ya Ntungamo na Kipalapala kuanzia mwaka wa 1970 mpaka mwaka wa 1975. Baada ya kumaliza masomo ya taalimungu, alitunukiwa stashahada katika taalimungu kutoka chuo kikuu cha Makerere kilichopo nchini Uganda. Alipata daraja ya upande mnamo tarehe 29 mwezi wa 6 mwaka 1975 jimboni Moshi. Baada ya upadrisho, aliteuliwa kuwa wakili paroko katika parokia na Rumu kati ya mwaka wa 1975 na mwaka wa 1976 na katika parokia ya Kristo Mfalme kuanzia mwaka wa 1976 mpaka mwaka wa 1979. Kuanzia mwaka wa 1980 hadi mwaka wa 1986 alikuwa mwalimu na mlezi katika seminari ya Mtakatifu Yakobo. Baadaye kuanzia mwaka wa 1986 alipelekwa masomoni huko nchini Marekani katika chuo kikuu cha Walsh, na mwaka wa 1989 alitunukiwa shahada ya kwanza katika saikolojia na shahada ya uzamili katika ushauri. Baada ya kumaliza masomo huko nchini Marekani, alirudi jimboni Moshi na akateuliwa kwa mlezi wa mabraza wa Yesu Kristo Mkombozi kati ya mwaka wa 1990 na mwaka wa 2004. Wakati huo alikuwa akisimamia kigango cha Miwaleni. Kuanzia mwaka wa 2004 hadi mwaka wa 2007 alikuwa paroko wa kanisa kuu la Kristo Mfalme. Tarehe 21 mwezi wa 11 mwaka 2007 aliteuliwa na Baba Mtakatifu Benedikto wa 16 kuwa askofu wa jimbo Katoliki Moshi na akasimikwa tarehe 22 mwezi wa pili mwaka 2008. Aliendelea kuwa askofu wa jimbo la Moshi mpaka tarehe 27 mwezi wa 12 mwaka 2017 alipoteuliwa na Baba Mtakatifu Francisco kuwa askofu mkuu wa jimbo kuu wa Arusha. Alisimikwa tarehe 8 mwezi wa 4 mwaka 2018. Askofu Mkuu Isaac Amani, kauli mbiu yake ni kuwajibika na kushirikiana katika Kristo. Na hii ndio orodha kamili ya maaskofu walioongoza jimbo kuu Katoliki la Arusha tangu mwaka wa 1963 hadi hivi sasa, ambapo jimbo lipo katika uongozi wa awamu ya 4 unaoongozwa na Askofu Mkuu Isaac Amani. Hii ni Katoliki Moshi Online TV. Asante kwa kuwa pamoja nasi. Kama bado hujajiunga nasi, usisahau kusubscribe, like, comment na kushare katika chaneli yako pendwa ya Katoliki Moshi Online TV. Asante.